Amani za Rahmani, kudra zake manani na ulinzi wa Qahari zikumiminikie mpendwa mtazamaji. Ewe mpendwa mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tutaishi na kisa kizuri kabisa ambacho kilitokea katika enzi za Nabiyullahi Musa alayhi salam, msalie mtume. Katika enzi za Nabiyullahi Musa alayhi salam ilipatikana familia ambayo ilikuwa familia fakiri masikini sana. Mke wa familia hiyo siku moja alimshauri mume wake na kumwambia, ewe mume wangu mpendwa, hakika sisi tunaishi katika enzi za nabii rasuli miongoni mwa mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaonaje uende umwambie Nabiyullahi Musa alayhi salam atuombee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutoe katika hali ngumu ya ufakiri ambayo tulionayo, hatimaye tuwe matajiri na tuboreshe hali yetu iwe nzuri yenye kufurahisha. Naam. Yule mume akamwambia, naam, rai nzuri kabisa, ushauri mzuri kabisa, ewe mke wangu mpendwa. Na siku ya pili moja kwa moja huyu mume akawa ni mwenye kwenda kwa Nabiullahi Musa na kumwambia, ewe Nabiullahi Musa, hakika sisi tunaishi katika hali ya ufakiri, hali ngumu, tuombee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, anta kalimullah, tuombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutoe katika hali ya ugumu ya ufakiri ambayo tunayo, tupate kutajirika au tuna hali nzuri bora kuliko hii ambayo tuliyo nayo. Salli ala Muhammad. Naam, Nabiyullahi Musa alayhi salam akaombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjibu Nabiyullahi Musa na kumwambia hivi: ewe Musa, waambie kwamba kweli nitawatajirisha, nimeitikia wito wao, nimeitikia dua yao na nitawatajirisha, lakini utajiri huo wataupata kwa muda wa mwaka mmoja tu, na baada ya mwaka wao watakuwa ni wenye kurudia katika ufukara, umasikini waliokuwa nao kabla ya hapo. Basi Nabiullahi Musa alayhi salam akawa ni mwenye kwenda kuwabashiria familia hiyo kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapeni utajiri, lakini kwa muda wa mwaka mmoja tu. Basi wao wakafurahi, wakabashiria kheri, na kweli baada ya hapo mara tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa ni mwenye kuwamiminia rehma, riziki kila siku nzuri, bali ikawa riziki isiyokatika, kila siku kipya, kila siku kizuri. Basi wao wakaona kwamba vipi tuhifadhi neema hii. Mke tena akaja kumshauri mume wake na kumwambia, ewe mume wangu, unaona neema hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa kwa muda wa mwaka, sasa vipi tutaweza kuhifadhi? Mimi nakushauri ewe mume wangu mpendwa, ya kwamba tuanze kusaidia watu wahitaji, masikini, mafukara, hadi wao wawe na hali nzuri, hadi hapo itapokuja kukatwa rehma hii au neema hii, riziki hizi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya mwaka watu hawatosahau fadhila zetu, watakuwa wao ni wenye kutusaidia, wenye kutuona kwa hali na mali. Basi mume vile vile akasema, Masha Allah, ushauri wa pili mzuri kabisa, ewe mke wangu mpenzi, msalie Mtume. Basi akatekeleza hayo, wakaamua kujenga nyumba pembezoni au nje ya mji, sehemu ambayo wanapita sana wasafiri. Kuna mitaa saba, wakajenga nyumba ambayo ina milango saba, wakawa ni wenye kupika chakula cha usiku na mchana kwa wasafiri. Kila anayepita pale anakula chakula, kila anayepita pale anakula chakula. Nabiullahi Musa alayhi salam alikuwa daima wa abada anapita, anaona hali halisi ya hawa watu wanavyofanya, kwamba wao wamekuwa wakirimu au wakarimu kukirimu watu au waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukapita mwaka, ndugu zangu Waislamu, akiwa wao bado wanaendelea na hali ile ile, usiku na mchana wanalisha wasafiri na wahitaji na masikini. Ulipopita mwaka, umeanza kuingia mwaka wa pili, Nabiullahi Musa alayhi salam akashangazwa kwamba hali hii ya utajiri inaendelea. Akamuuliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ewe Allah, ulisema kwamba watu hawa utawakirimu, utawatajirisha, utawarahamu kwa muda wa mwaka. Sasa mwaka umepita na wa pili umeanza kuingia bila wao kurudi katika hali ile ambayo iliyokuwa ni ya mwanzo, hali ya ufukara. Allah mtukufu akasema, nimewafungulia waja wangu hawa wawili mlango mmoja wa riziki, wakafungulia wao waja wangu milango saba. Mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naona haya kuwa mja wangu au waja wangu wawili hawa wawe ni wakarimu, wawe wenye kurahamu kuliko mimi Allah ambaye niliwaruzuku. Faida gani ambazo unazipata ewe ndugu yangu mtazamaji? Mimi Naona kama kuna faida zingine nitakuachia wewe. Faida ya kwanza kabisa kwamba mke huyu alikuwa mwanamke mwenye kupenda maslahi ya familia, tena akawa ni mshauri mzuri kwa mumewe. Lakini pia kwa upande wa pili, mume alikuwa ni mume ambaye mwenye kukubali ushauri wa mke wake, kuupokea kwa moyo mkunjufu. Lakini la tatu ni kwamba toa upewe. Allah mtukufu anasema katika Qur'ani, katika hadithi al-Qudusi, anamwambia mja wake na anamwambia kila aliyekuwa ni mkarimu, ya ibn Adam, anamwambia kila aliyekuwa na mali, samahani, ya ibn Adam anfiq unfiq alaika, toa nikupe nyingine za kutumia. Sijui mpenzi mtazamaji unapata faida gani pamoja na hizi faida tatu ambazo mimi nimezimimina mbele yako. Zingatia, lifanyie kazi, toa ili upate kupewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mkono kwa mkono hadi peponi.